Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii leo ni ya kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye aliachana na wananchi Young African na kwenda kujiunga na timu ya Piramidi huko nchini Misri. Wakati huo akitokea katika timu ya Yanga, timu ambayo ilimfanya yeye awe brandi, awe mchezaji maarufu ambaye mpaka kufikia hatua ya kuweza kupendwa na timu kubwa, yani timu kubwa mpaka kufikia hatua ya kumuhitaji, ikiwa mojawapo ni hiyo Piramidi ambayo mpaka iliweza kufanikiwa kuweza kumchukua Fiston Kalala Mayele na kumchukua katika mikono ya wananchi Young African. Lakini hatimaye uongozi wa Yanga ukaamua kukubali kabisa na ukalizia kuweza kumuuza mchezaji huyo ambaye alijiunga na Yanga akiwa na kiwango cha kawaida tu, lakini kadri alivyoendelea kucheza katika klabu hiyo kiwango chake ndivyo kilivyozidi kuwa kikubwa na kizuri, lakini hatimaye sasa hivi anaitumikia timu ya Piramidi huko nchini Misri. Ni baada ya sakata kubwa kabisa ambalo lilikuwa linaendelea mitandaoni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho alikifanya katika mtandao wa Instagram, huku akiandika ujumbe kabisa kwamba mimi sio Mtanzania, kwani nilifanya kosa kucheza Tanzania. Ujumbe huu ambao uliweza kuwaumiza sana watu wengi, lakini pia hakuishia hapo. Katika jumbe nyingine ambayo ilikuwa inasema kwamba hivi Tanzania nayo ipo duniani. Haya ni baadhi ya maneno kabisa ya joking ambayo yaliweza kuwaumiza watu wengi, ikiwa moja ya watu ambao waliweza kuumia ni Watanzania katika vitu hivi ambavyo walikuwa wanavisikia sana kutoka kwa Fiston Kalala Mayele ambavyo alikuwa akivifanya akiandika, lakini pia watu wengine pia wakaendelea kuandika katika peji zao mbalimbali. Ni maneno ambayo kiukweli yameweza kuwaumiza sana walio Watanzania wengi, lakini wengi pia wameweza kuumia sana kwa kitu hiki ambacho Fiston Kalala Mayele ambacho alikifanya. Pia uongozi wa Yanga uliumia na Watanzania karibia wote waliumia, kwa sababu Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye aliziteka sana hisia za wengi wa Tanzania. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wanampenda sana Dam Dam, wanampenda sana Mayele, yani Dam Dam wanampenda sana, wamekuwa wakimwombea msamaha kwenye peji zao mbalimbali, wamekuwa wakiandika wakimwombea msamaha katika kitu hiki ambacho ameweza kukifanya, na hii ni kwa sababu wanatambua mchango wake, kazi yake, jinsi ambavyo anavyojituma anapokuwa uwanjani. Walio wengi kiukweli mpaka leo, licha kwamba Mayele kufanya yote haya ambayo ameweza kuyafanya, lakini kuna mashabiki wa Yanga wanampenda. Yani Mayele hatafanya kitu kipi cha aina gani chochote kibaya, lakini bado mashabiki wa Yanga wanampenda sana Mayele. Kuna baadhi ya mashabiki wamekufa wameoza sana kwa Fiston Kalala Mayele kwa sababu wanatambua mchango wake, wanatambua jinsi ambavyo anajituma, alivyokuwa anafanya kazi kubwa uwanjani, jinsi ambavyo alikuwa anaibuka na ushindi, lakini pia kingine staili yake ile ya kutetema ya kipekee kabisa, ambayo staili hii ilishika sana nyoyo za watu, mioyo za watu, yani iliwateka sana walio wengi. Ile staili ya kutetema ni staili ambayo wengi waliipenda, hata baadhi ya viongozi wakubwa waliipenda. Tunaona hata baadhi ya viongozi walikuwa wakitetema kabisa, wakiongea kitu fulani hivi, wakinogesha sehemu yoyote ile wanatetema. Karibia watu wengi sana walikuwa wakitetema, mpaka mashabiki baadhi ya Simba, mashabiki wa timu pinzani walikuwa wanatetema staili hii ya Fiston Kalala Mayele. Kiukweli alikuwa na staili ya kipekee kabisa ambayo iliweka historia mpaka leo bado kuna baadhi ya watu wanaitumia kutetema. Ni staili ya kipekee kabisa ya mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele, raia wa huko nchini Kongo. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwombea msamaha kabisa Fiston Kalala Mayele katika peji mbalimbali, ikiwa moja wapo ya peji ya Instagram. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiandika jumbe zao kwenye Insta story zao huku wakiomba msamaha kwamba sisi tunamwombea msamaha Fiston Kalala Mayele kwa kila ambacho amekifanya. Tunajua amekosea sana kwa walio wengi wa Tanzania, kwa hiyo sisi tunamwombea msamaha. Wamekuwa wakimwombea sana msamaha Mayele, licha kwamba Mayele yeye mwenyewe kama yeye bado hajafunguka rasmi kuweza kuomba msamaha, lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwombea msamaha, na ndio maana tunasema kwamba kuna baadhi ya mashabiki mpaka leo wanampenda sana Fiston Kalala Mayele. Yani fanya ufanyavyo hata ufanye vipi, yani huambii kitu kwa Mayele, bado wanampenda, bado wanamkubali sana, wanampenda sana Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, na wanaamini kwamba ipo siku anaweza karejea Tanzania tena kuendelea kuitumikia klabu ya Young African. Tukumbuke kabisa hata kipindi hicho cha Luis Jose Miquissone aliwahi, kiwango chake kilikuwa ni kikubwa sana, na aliwahi kwenda kucheza huku Arabuni. Alienda akiwa yuko vizuri kabisa, kipaji chake kikubwa kwelikweli, kizuri sana, lakini hatimaye baada ya kwenda kule tunaona hatimaye alikuwa anakaa sana benchi, hatimaye ile kukaa sana benchi Ikapelekea kipaji chake kikapungua, akawa ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana hata alivyorejea Tanzania amerudi akiwa amenenepa, lakini pia kiwango chake cha kucheza kilikuwa kimepungua, sio kama mwanzo. Lakini hatimaye ameweza kufanya mazoezi ya nguvu kidogo, ameweza kurejea kwenye ubora wake tofauti na hapo mwanzo. Lakini sasa hivi tunaona anaendelea vizuri, cha kwamba kiwango chake sio kama kile cha zamani, lakini sasa hivi kidogo anajitahidi. Ndio hicho ambacho kimeweza kumkuta Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi anacheza huko Piramidi, lakini alivyoenda alikuwa anacheza anafunga, lakini ana fight sana, anatumia nguvu nyingi kuweza kufunga, tofauti na alipokuwa katika klabu ya Wananchi Yanga. Sasa hivi amekuwa akitokea bench, wakati mwingine kabisa amekuwa hata hapati nafasi kabisa, kama tunavyofahamu kwamba Waarabu ndo hivyo yani ngozi nyeusi kwa upande wa Waarabu kidogo kama inakuwa haina thamani fulani hivyo. Kwa hiyo Mayele sasa hivi anakuwa anatokea bench na amekuwa hapati sana mara nyingi nafasi ya kucheza, wanamweka sana bench, lakini akipewa nafasi huwa anaonyesha kile ambacho anacho, na akipata nafasi ya kushinda anashinda, lakini bado style yake ndo ile ile ya kutetema bado anayo, bado hajaiacha. Na akitetema pia hata Waarabu pia wanatetema wote, yani wanapenda nao ile style ambayo huwa anaitumia Fiston Kalala Mayele ya kutetema. Kwa hiyo kiwango chake cha kucheza mpira mpaka sasa hivi kimepungua, sio kama kile cha mwanzo wakati akiwa katika klabu ya Wananchi Yanga. Tunaona yeye ndiye aliyefanya timu hiyo kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini pia yeye alisaidia Yanga pia kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League mara mbili mfululizo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakipoteza. Zote ni jitihada kubwa alizokuwa anazifanya Fiston Kalala Mayele, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa na force, yani mechi haiwezi kuisha kama yeye hajafunga, na ukiona siku hiyo basi hajafunga ujue labda siku hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa sana, ambaye alikuwa anajituma sana, anapambana na akipata nafasi anafanya basi kile ambacho anacho, na ndio maana sana aliweza kuteka sana hisia za walio wengi walio wa Tanzania. Tunaona hiyo style ya kutetema ni wengi ambao walikuwa wanaitumia mpaka leo, kuna baadhi ya watu ambao wanaitumia hiyo style ya kutetema. Lakini pia aliteka sana hisia za watoto wadogo, watoto wadogo sana. Ukimuuliza unampenda nani, nampenda Mayele. Watoto wengi walikuwa wanasema hivyo, wanampenda Fiston Kalala Mayele. Wakiulizwa tu wanasema wanampenda Mayele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliteka sana hisia za walio wengi sana Tanzania, na ndio maana mpaka leo mashabiki baadhi wamekuwa wakiandika hizo comment katika mitandao yao ya Instagram wakisema tunamwombea msamaha Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho amekifanya. Kiukweli amefanya kosa, kwa hiyo sisi tunamwombea msamaha, muweze kumsamehe. Tunajua amekosea, kila binadamu anakosea, lakini tunaomba msamehe. Licha kwamba yeye Mayele mwenyewe rasmi hajafunguka rasmi kwamba yeye ameomba msamaha, hapana, ila ni baadhi tu ya mashabiki ambao wanampenda, wanamkubali jinsi ambavyo anajituma uwanjani, wanatambua mchango wake ambavyo jinsi alikuwa anajituma, kwa hiyo ndio maana wanamuombea msamaha Mayele kwa hicho kitu ambacho ameweza kukikosea. Lakini yeye mpaka sasa hivi ndio hivyo, anajua kabisa ashakosea, kwa sababu masuala ya kufikia hatua unasema hivi Tanzania nao ipo duniani, hilo ni kosa kubwa, ni joking kubwa. Lakini pia kusema kwamba mimi sio Mtanzania, kwani mimi nilikosea kucheza Tanzania, hayo ni maneno ambayo fulani ya joking fulani hivi ambayo yeye alikuwa anayaandika katika Insta story yake, mpaka leo yapo, wala hajafuta. Kinachotakiwa tu ni yeye tu kukiri tu na kuomba msamaha kwamba alikosea, basi pale alipokosea aweze kusamehewa tu, ili maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kila binadamu ana makosa. Kikubwa tu kwamba ukifanya kosa cha muhimu ni kwamba tu msamaha ili uweze kusamehewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mayele ambacho alikosea kabisa kukifanya hicho, kwa sababu hata huko Piramidi anacheza, ikitokea siku mkataba wake kaisha au wenyewe Piramidi wakaamua kuachana naye, je, ataenda wapi? Inabidi akae vizuri, awe na respect, kwa sababu anaweza akachana na kule hao Piramidi akachana nao, halafu akarejea tena Yanga, kwa sababu aliondoka kwa amani na akarejea tena katika timu hiyo na akaendelea kuitumikia tena klabu hiyo ya Young African. Lakini sasa hivi ndio hivyo, ashatibua, ashakosea kabisa kwa maneno hayo ya joking makali kabisa ambayo ameweza kuiandika, kwa sababu amejiweka katika sehemu ambayo sio nzuri kabisa. Ambacho anatakiwa yeye ukifanya ni kuomba msamaha ili maisha yaendelee kama zamani kabisa. Maisha yaendelee kama zamani, kama alivyokuwa akiishi na wananchi Yanga, jinsi ambavyo wamefanya kipaji chake kikaonekana, kwa sababu hata wakati anajiunga na Yanga anatokea huko Kongo, kiwango chake kilikuwa ni cha kawaida tu na alikuwa afungifungi magoli mara kwa mara, lakini kadri alivyoendelea akawa na unity sana vizuri na wachezaji wengine wa Yanga, tunaona akawa anapata nafasi anafunga. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika eneo la ushambuliaji na kazi yake kweli ilikuwa inaonekana, anajituma uwanjani, anaonyesha kile ambacho anacho, na mpaka sasa hivi ndio anafanya hivyo, licha kwamba sasa hivi kiwango kimepungua huko Piramidi, maana wale Waarabu huwa wana tabia fulani hivyo, wanapenda sana kuwachezesha wachezaji wao wazawa, lakini pia ukiangalia hata kwenye upande wa magolikipa wao wanapenda sana kuwatumia ambao ni wazawa, na ndio maana sasa hivi kiwango chake kinapungua kwa sababu amekuwa hapati nafasi mara kwa mara ya kucheza, maana ukipumzisha sana mwili bila kufanyisha kazi mazoezi, kwa hiyo mwili unakuwa unarudi nyuma, mazoezi yani kile kiwango kinakuwa kinapungua. Ndio hicho ambacho kimemkuta Mayele, kwa sababu mara nyingi amekuwa hapati nafasi, anakaa benchi, na ndio maana kiwango chake kinazidi kupungua, ni tofauti na mwanzo kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, mashabiki hao ambao wanampenda wameendelea kumwombea sana msamaha Fiston Kalala Mayele katika peji mbalimbali, ikiwa ni moja ya peji hizo Instagram, wamekuwa wakimwombea msamaha kwamba wamsamehe, yeye Amekosea, ni binadamu, lakini wamsamehe ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini pia hata baadhi ya mashabiki wengine wanasubiria kuona live mwenyewe Mayele mwenyewe akifunguka live kwamba mimi nimekosea, naombeni mnisamehe. Wengi wanasubiri sana kuona hivyo, yeye mwenyewe akikiri kwa kinywa chake kwamba amekosea, anaomba msamaha. Hiyo ndio story kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo. Wewe una kipi cha kusema kuhusiana na hao mashabiki ambao wameweza kumwombea msamaha Fiston Kalala Mayele? Una maoni gani? Unadhani wapo sahihi au hawapo sahihi? Tuma comment yako hapo, tuma maoni yako hapo, nasi tutayapitia. Lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Lakini unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media, na hii ni Sam Media.